Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Watazamaji wapendwa, kwenye kipindi chetu Ufahamu, na leo kuna lengine tunataka vile vile tulifahamishe. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi yake, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, haifai kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Haifai kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Na mbora kati ya watu wawili waliokosana ni yule anayemwanzia mwenzake salamu, au kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hivi yamaanisha katika maisha yetu hatufai sisi kugurana au kutengana. Hilo ni jambo lipo katika sheria na hakuna anayeweza kulipinga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya hilo la kugura. Aliwagura masahaba zake watatu walioacha kwenda jihad, yani waliacha amri ya Allah azza wa jal bila ya udhuru wowote wa kisheria, lakini hawakuficha wao, walikuwa wa kweli kabisa, wakasema sisi hatukufanya, hatukuwa na udhuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kutibu jambo hilo lisifanyike tena, akawakata na akawanyamazia kwa muda. Wakawa watu hao wanaishi katika mji, wakitoa salamu yao hawaitikiwi, na wakitoa salamu hawaitikiwi, na watu hawaendi kununua kwao na hawauziwi, wala sio watu wa mbali, mpaka wa karibu. Mtu mke wake shekha amemkata, ikawa athir, mwisho wakatubia. Kumbe lengo la kukatwa mtu ni dawa vile vile, na ni kutengenezwa na ni islah. Ina maana hapa twafunzwa watu hawakatani bila ya kuwa kuna malengo. Tazama kwanza iwe kuna lengo, kisha uangalie jambo lenyewe ni jambo gani. Leo ulimwengu tunaoishi, ipo baadhi ya miito ya kisampuli hiyo ya kuambiwa fulani akatwe, fulani aungwe, asizungumzwe naye, asipewe salamu yake, kwa kisingizio kuwa eti hivi ndivyo dini inavyofundisha. Lakini tatizo, ufahamu ulikuwa mbaya, watu hawakufahamu malengo. Swali ni kwamba wale waliokatwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walirudi kwa Allah. Mwenyezi Mungu akatangaza tauba yao kwenye Qur'an na akatangaza kwamba amewasamehe, na ndilo lilikuwa lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi na wewe twaweza kuwakata hata watoto wetu tuliowazaa kwa muda, tukawanyamazia, tutakapoona sisi wazazi kwamba hilo ni suluhisho. Na kuna wakati mwingine huwa la kuungwa ni bora, hata kama ana makosa yuwafanya, baada ya kuona ya kwamba kukatwa kwake huyu hilo halitaleta maslahi. Tazameni mambo mawili ndugu zangu Waislamu, muone ya kwamba mwaweza kumkata mtu au bora ni kubaki naye. Jambo la kwanza, iwe lile ambalo litakufanya umkate, ameacha jambo la kimisingi katika dini, kafanya makosa kati ya lile ambalo Mungu alilikataza au kati ya lile ambalo Mtume alilikataza. Lakini usimgure mtu na kumkata mtu kwa jambo ambalo aidha si makosa au labda lina tofauti baina ya wasomi. Kwako likiwa ni la kosa, kwangu hilo ni sawa, au kwa mwenzangu hilo ni sawa. Kwenye jambo hilo haujapewa nafasi ya dini kamwe kuweza kumpiga mtu vita kwenye jambo ambalo kuna tofauti baina ya wanazuoni kwenye usawa wake. Jambo la pili, tazama kwenye kumkata huyo mtu. Je, kuna maslahi? Kuna mtu utamkata, kumkata kwako litamdhuru na litamregesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama, hilo ndilo lengo. Ukiona kumkata kwako mtu halina faida litakayopatikaniwa ila ni kuongeza madhara, usimkate mtoto wako. Ikiwa yafanya kosa la kuvuta sigara mathalan au kuvuta bangi, mkanye kwa njia nzuri, kaa naye karibu. Ukiona kwamba waweza ukamkata na nyumba mzima nikamfanya yeye aache kuvuta bangi, tumia mbinu ya kumkata na kumnyamazia, kama kumtia adabu ili arudi. Lakini ukiona ya kwamba tutakapoamua sisi watu wa nyumbani kumtenga huyu, anaweza akakimbia na kule nje akapata wengine, badala ya bangi akaenda akavuta na cocaine, Basi ni heri abaki na bangi nyumbani kuliko kwenda kuvuta kekeni na usimuone tena, kwa sababu madhara yatakuwa ni makubwa. Wa dar'u lmafasid muqaddam min jalbi lmasalih, na kuepusha madhara, hii ni kaida ya kifiqhi, kuepusha madhara ni bora kuliko kupata maslahi. Au tukaenda kwenye kaida nyingine, katika mawili ambao ni mabaya siku zote huangaliwa akhafu dhararain, hili na hili lenye madhara makubwa ni yapi zaidi? Bora tubaki na madhara madogo kuliko madhara makubwa. Hili lahitaji wenye akili na wenye kufahamu, basi na sisi tuweze kufahamu pia vile vile hilo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.